Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Jumapili rasmi ya matawi ilikuwa ni jana, kwa hivyo rasmi ndio wiki ya lala salama kwake Kristo. Wiki ya lala salama kwake Kristo, wiki ambayo ilikuwa na majaribu chungu nzima kwake Kristo mwana wa Mungu. Tutaikumbuka kama Wakristo kwamba ndo ilikuwa safari ya lala salama, safari ambayo aliona marafiki zake wa karibu kabisa wakimkana, wengine wakimsaliti, na wengine wakisimama naye kufa kupona.
Kabla jogoli wiki mara tatu utakuwa umenikana
I tell you. Na ikafanyika, rafiki wake wa karibu kabisa
na kweli akamkana, akamwambia mimi simjui huyu, Simjui,
akamkana, simjui huyu bwana. Nyinyi mnasema nini nyinyi bwana?
Simjui kabisa.
Na yule mwingine kwa shilingi 3 tu.
Judas.
No, si shilingi, peni 3.
Judas, haina shida. Nimempatia.
Peni 3.
Peni 3 mchukueni.
Akaenda bwana akampiga busu bwana. Tena alikuwa anaongoza. Unajua Judas alikuwa mbele.
Yes.
Alikuwa mbele.
Yes.
Si kwamba yani Kristo alipomuona Judas Mwashumbe hakuwa ati kichochoroni, alikuja na kile kirende cha wale maskari na alikuwa mbele.
Exactly.
Yani alikuwa anaongoza kabisa kwenda kuonesha huyu ndio Kristo.
Ndio.
Na akampiga busu na Yesu akamwangalia akamwambia, si nilikwambia wewe.
Akapigwa bunda. Ndio maana kwa hivi sasa Dili hazijaisha kuanzia wakati.
Peni 3 zake. Dili hazijaikwisha.
Hazijaikwisha dili kuanzia wakati.
Watu wako dili tu.
Watu wako dili tu yani.
Lakini story yake Judas ilienda namna gani? Ningependa kujua sana manake mara ya mwisho tunamsikia tu akimpeana Kristo.
After hapo Judas hakusikika tena.
Hapo hadithi yake hatujaisikia sana. Ningependa kujua aliishi maisha gani. Na hizo shilingi zake 3, hizo peni zake 3.
Wakati lakini peni 3 pia inaonekana pia ilikuwa pia ni pesa.
Ilikuwa ni pesa.
Ilikuwa kama bilioni 3 kwa hivi sasa.
Ilikuwa ni pesa. Nataka kujua alitesa nazo kama wale ambao wamekwenda katika theology school jamani. Judas alitesa na hizi peni 3 zake, alinunua punda, akatesa, akaingia mitaa fulani fulani, ama alifanya nini na hizi peni 3 zake? Wale ambao wamekwenda theology school, mtuambie jamani.
Mbona unaleta siasa kanisani?
Kijana, kuwa na adabu mbele ya
Hapana mama, hapana. Huyu mtu amekuwa akisimama hapa tena tuita hao watu. Hao watu ni kina nani? Ha? Kina sisi, si ndio? Kina mimi.
Msichana hauna adabu. Nyinyi watoto wa siku hizi mmeharibika. Mbele ya mheshimiwa mnaongea tu, hata hamuna adabu.
Wewe! Hatuwezi kubali kuvurugana kwanza ndani ya kanisa.
Ndio.
We. Nataka huyu kijana atolewe nje.
Ndio, hautafaulu. Unasikia wewe mzito, hautafaulu. Sisi si wajinga vile unavyofikiria.
Wewe msichana sasa umevuka mpaka na sasa utatoka nje.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Wewe! Macho wangu niko kwako. Try me. Sawa wako.
Watu wangu, nimekuja kuwaletea kakitu.
Kakitu, pelekea bibi yako.
Tall. Tall, nimekuwa nikikufikiria. Nimekuwa nikifikiria kukurudishia kazi yako.
Oh. Umekuwa ukifikiria kunirudishia kazi yangu eh?
Na nikuongeze mshahara.
Alafu utaniongeza mshahara Ndio uendelee kunitumia vile umekuwa ukinitumia miaka ingine yote.
mara 3.
Sikiza mzito, wakati wa kutenganisha kwa misingi ya kabila umekwisha.
That one we are not going to tolerate at all. At all. At all.
Nina habari njema kwako mzito. Marafiki zako wanakungoja hapa nje. Polisi.
Mzito toka. Mzito toka. Mzito toka.
Toka. Toka bana.
Tutaunganisha stima, tutaunda barabara, tutajenga serikali la vijana ya bodaboda na mama mboga. So akaka slogan kagasha goa goa. Mr. President, ni route O gani unatupeleka? Kusema education ni free na vile books ni expensive ni kuexercise our minds. Kusema education ni free na jana kuna mtoi alisare shule juu alikosa uniform ni kuexercise our minds. So unafilaje? Unafilaje saa zenye urezo wako anakuongoza national anthem na tujenge taifa, alafu Korogocho, Mathare, kwa Jenga wanabomolewa? Gunshot, gunshot, gunshot na sauti za tinga kwa mwananchi amenyeshewa zinafanya hearts zao even more wetter. Alafu kuna sauti ina ring kwa mind, mukinichagua hakuna kijana atapigwa risasi tena, mukinichagua hakuna mwananchi atabomolewa tena. Lakini Mkenya, soma story ya Jaramogi, utagundua Kenya ta bado hakuna wrong history kwa classes. Ndio maana youths legacy ya Msteka Steve hawajui. Kazi tu ni biko. December 12 tuna celebrate Jamhuri Day, but story ya December 12 movement nani anainarrate? Mkenya, pambana. Time ina fly na Daily Nation ni propaganda za orezo kwa flights kujaribu kuland jobs kwa youths. Nation ni sick, hata doctors wako mgomo. Hakuna budget ya kulipa doctors, but kuna budget ya unconstitutional CASs at a cost. The Star News Bulletin. Mwakenya ni leakage kina Karemi wanatumia kupass exams za history yenye stories za kina Karari Ndudhu zimepigwa njama na kuerest kama role ya women kwa Maumau. Zakayo, maliza uende. So policies walitype alafu zikasainiwa na ball pen, na hapo ndio tulichezwa. Koti wakapiga perfume na expectaji wataheshimu court order. 21st century bado gava inatumia unga ku bribe nation kuvote. Mkulima wa kahawa na golos after sales juu kutoa chai. So nani haoni Kenya taa bado hakuna? Nani hata articulate article 1 ya constitution vifiti? All sovereign power, all sovereign power. The people ni set fulani ya rulers wa protect wealth kwao. Sunday wamecram Apostles Creed, alafu Monday greed ina drive na testimonies za vile 7 days without prayer inawafanya weak. Wewe hujasikia kiongozi wa Wanga alikuwa na bongo na bado alikuwa deceived na sweets. Mambo leo still ni ukoloni, believe me, hata Mugabe angekuwa Kenyan hangetaka anyone amuite roba ama ni roba.
Divorce, manake Tasha alikuwa katika concert ya Usher Raymond kule Las Vegas, concert ambayo ilikuwa imejaa 20,000 people, Mwashumbe.
Okay.
Na anasema for the first time kuna video ambayo imetrend ya Usher Raymond akimwimbia bibi yake.
Okay.
Unanielewa, eh? Alikuwa pale front stage kabisa pale. Inaitwa nini? Front row.
Ndio.
Front row kabisa pale VVIP. So Usher Raymond anakuja paka anamwimbia bibi yake akimseduce, anamuona bibi yake live katika video, ameisha Mwashumbe. Ukiona hiyo video, bibi ameisha kabisa, yani mpaka anataka tu Usher amkiss.
Okay.
Amkiss. Anasema, "My wife has never even kissed me in public, but she looks like she was ready to do anything for Usher Raymond."
Okay. Okay.
Amefile kesi mahakamani, akasema hataki tena ino ndoa.
Okay.
Amesema siwezi kuishi na mwanamke kama huyu kabisa.
Yaani kwa ufupi Usher Raymond anaweza
Yani hata ukiona hiyo video nimeiona mtandaoni sasa hii, alikuwa yuko tayari kwa lolote.
Mwambie asipanic, ni fun tu.
Alikuwa yuko tayari, yani Usher afanye atakavyo.
Asipanic, ni fun tu, ni mambo ambayo tunakumbana nayo each and every day. Ushaona?
Lakini inatisha, Mwashumbe, inaogofya hiyo video.
Yule Okay.
Anakaa hapa, hata kama ni fun, behave. You are a wife.
Okay.
You're married. You don't behave like a Gen Z, like a teenager.
Oh. Ndio.
You know, you're a married woman. 5 years ndani ya ndoa. But wacha mapepe, wacha mapepe jamani.
So angemwambia Usher, stop it, I'm a married woman. Don't, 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 don't sing for me.
Si lazima aseme stop it, I'm a married woman, but you know, behave like a married woman.
So ungetulia tu, Usher mwimbie pale vile.
Atulie tu, aimbiwe tu ile friendly response, friendly response.
Angebehave tu. Kibibibi. Right.
Si ile response ya kwamba anataka Usher amshike, anataka amkumbatie, sijui anataka, ameisha. Jamaa aliona video anasema, huyu bibi yangu huyu.
Yes.
This is my wife. Huyu bibi yangu huyu. Anataka Usher amkiss. Ah, sema I can't, I can't. I will make. Amemdivorce.
Atamdivorce awe mwingine pia aende pia katika pia concert pia ya Asha.
Next time Next time akimuoa huyu mwingine atampatia masharti yake.
aketi pia VIP. Asha pia akutane naye pia, amwimbie pia yayuke pia.
Tickets ni regular sasa. Tickets ni regular. Uko mbali na wasanii.
Baby, I want a VIP ticket. No.
Regular. Mbali na wasanii kabisa. My goodness.
Mbona kumpeleka?
Eh?
Mbona kumpeleka wife?
Labda jamaa hapendi Usher Raymond, lakini wife ndo anapenda Usher Raymond.
Katika concert. Okay.
Labda jamaa yeye si mambo yake.
Alright.
Anapenda hip hop labda. Hapendi hiyo ma R&B za Usher Raymond.
Okay, so mabibi wakiwa katika concert wakikutana na maceleb. Mabibi wa behave kama mabibi.
Behave, behave, behave. Umeolewa, wewe ni bibi ya mtu, behave. Ukishaolewa behave like a married woman.
Yes.
Always. Don't behave like this bwana.
34.
Utachwa.
So some good news, the Migori James Bond survived. If you do not know about this story, this took place in Migori County, Kenya. You might even be watching this internationally because this is crazy. And he decided to hang on a chopper, took a ride for a few miles, and then was able to land safely on the ground. And after that, he was even seen hilariously narrating the whole ordeal to his village mates. He's quite the village hero right now, definitely.
Daktari William Samoei Arap Ruto is trending this morning.
Okay.
Na rais wangu ana trend ni kwa sababu ye mwenyewe jana hakufurahia sana. Hakufurahia sana alipokuwa amekwenda kanisani, na kulingana na maneno yake mwenyewe, matamshi yake, nikiangalia namuona rais ambaye anasikitika. Anasema leo nikiwa hapa kanisani na hii kanisa yenu ambao ni kanisa ya AIC Church maeneo ya Elgeyo Marakwet, naitolea mchango, lakini mchango wangu leo sitautangaza.
Thank you very much.
Mchango wangu leo sitautangaza kwa sababu nikitangaza kuna watu wengi sana wenye wivu.
Yes.
Kuna watu wengi sana wenye wivu. So mchango wangu leo nitautoa kwa kanisa lenu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lenu, ila sitoutangaza. AIC Church Elgeyo Marakwet.
Hivi ni kwa sababu ya wivu ama amefanya kulingana na maandiko?
No, rais amesema kuna wengi wenye wivu.
Ushaona? Ni kwa sababu ya mimi naona amefanya kulingana na maandiko ya kwamba mkono wa kushoto ukutoa ukitoa wa kulia usijue.
Eh?
Nadhani amefanya kulingana na maandiko, which is okay.
Sasa mmefurahi?
Yeah, it's okay.
Are you guys happy now?
Ushaona, it's okay. Ameenda kulingana na maandiko, kitabu kitakatifu, because najua yeye ni believer, ni mtu anaamini na kitabu kitakatifu, Biblia chake Mwenyezi Mungu.
Hii ambayo haikutolewa mimi ndo niko na wasiwasi nayo.
Ipi?
Hii ambayo haikutangazwa na rais. Kwa sababu unajua asipotangaza hadharani, najiuliza ametoa ngapi?
Wasiwasi ni gani? Ndio. No.
Unajua inanichoma roho yangu, inaniwasha. Inaniwasha watu wa AIC Church Elgeyo Marakwet. Kama mnaweza kutu SMS mapasta na wachungaji, alitoa ngapi kama hakutangaza?
Maybe ametoa kulingana na uwezo wake. Manake Mwenyezi Mungu pia anasema kwamba ulichotoa ndio uwezo wako.
Na hiyo ni ngapi?
Sio sijui.
Manake ile ambayo amekuwa akitangaza ni 20 million, 5 million, yani above 5 million amekuwa akitangaza.
Ngoja niulize aje.
Kama hatangazi inaweza kuwa ni 500,000 ama 100,000 ama 5,000,
Ngoja niulize aje. Ngoja niulize, alitoa mfukoni?
sijui.
Basi kama ni mfukoni haiwezi kuwa 20 million, haiwezi ingia katika mfuko.
Watu wa AIC Church Elgeyo Marakwet sijui kama wamefurahia hivyo ama wangependa rais atangaze.
Kama alitoa kutoka kwa mfuko, basi haiwezi kuwa milioni 1.
Yes. Rais tangaza bwana. Rais tangaza bwana. Sisi ni wale vigeugeu, ukitangaza tunalia, usipotangaza pia tunalia.
Rais baki hapo hapo, umefanya kulingana na maandiko yake Mwenyezi Mungu. Mkono wa kushoto ukitoa, mkono wa kulia usijue.
Zingine tangaza. Hiyo ni offering Mwashumbe.
Thank you very much.
Hiyo ni offering. Offering usitangaze. Fungu la 10 usitangaze.
Alitoa kwa mfuko.
Lakini mchango tangaza bwana.
Alitoa kwa mfuko.
That's what's trending this morning.
Kwa mpigo.
So the reason why we're doing this video, nimekuja kusalimia Pamela. Nisalimie venye umenisalimia. Haya, kuja karibu, kuja karibu, come, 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 show, show, show. See. Unaona place ameweka? Haya, so salimia hivyo tu. Venye tu ulikuwa umenisalimia. Haya hivyo, alafu ona. That's not how you greet. Hebu. Yes. So mkono lazima ifike, hizi lazima zifike and then grip. So salimia vizuri. There you go.
So a handshake is normally the first point of contact with the person you're meeting or saying hi to, and it says a lot about yourself and your confidence as a person. So unapatanga msee anakam, no, wewe ni mwanaume, wacha ni demonstrate na dem. So wewe nisalimie kama mwanaume, wewe leta mkono hivi. Labda mako. Tayari when you shake someone's hand like that in a show, you are not even confident about yourself. But kama unaenda kusalimia dem, alafu dem ako zile. Ona venye ameweka mkono bado. Weka mkono hii. Ati unaweka mkono. So salimia mtu na confidence and then always look them in the eye. How are you? Pamela, usiniangalie kwa macho, ni nini? Hebu tuone. There you go. Ndio hiyo Pamela, angalia. Ndio hiyo. Niaje Gracie? Yes. Ndio hiyo. Niaje Katrina? There you go. First point of contact ni hapa. Ati Kemeo, hiyo ni gani? Hebu.
Hiyo.
Oh, okay. So this one goes two ways. One can show respect to other people who believe in that thing, but I don't believe that respecting me requires you to bow down when you're saying hi to me. That one is pretense. Watu wana pretendingi sana. Kwanza ushaona wale watu wa ati because it's how people ati
Kumbe usiku wanakupeleka kwa mganga.
Exactly. So there's a lot of people also pretend like that. Ule kama sasa yule msee ati hey, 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 mzuri. And then also it shows something called inferiority complex. Any room you enter, enter like a boss. You're confident within yourself. You have to know who you are. So hizi stories, hey, hey, me I meet all these governors, even the president. Hautanipata nimeenda, hey, no. Hello, Mr. President, how are you? My name is Oga Obinna. This is my team. I work with them, nini nini, because I'm confident within myself. But if you go, hey, Mr. President, Mheshimiwa, when someone comes like this is help they want.
Kama unataka pesa.
Sasa tulikuwa tunaomba kama unaweza tu nini. Tembea kama kabuda. Kabuda ni aje? Ndio hiyo. Lakini pia when you're shaking someone's hand usikue 2 feet on the ground. Hello, how are you? Uko aje? Uko fiti? Then you move. Haujaona the way the president anasalimia wasee akifika akiintroduciwa? Oh, habari yako wewe? Mzuri sana, habari yako. And then now there's another one called intimidation tactic. Habari? Uko mzuri? The minute someone does this, they're taking your power from you. Okay? Mimi siwezi salimia president saizi hivi alafu nifanye hivi. Haiwezi. But yake nisalimia ananifanyia hivi. To show who is in charge. Now Trump uses it like this. So it's always who goes to the other. Si tumesimama? Ni aje? Who's moving? You saw him move. Exactly. So who has the power? Exactly. So Trump uses this one. Hello. Hello. Ashakutoa kwa ground yako. Okay? So normally ukisalimia msee hauna confidence, umenini, msee ashakuplace in a certain place. So step in that room with confidence. Niaje Katelo? Uko fiti? Ndio hiyo, mguu imesimama vizuri nini and everything. Then when you're saying hi to someone na mguu yako imeangalia kwingine, ina show you're not interested in that conversation. So always then don't shake anybody's hand sitting down. Wewe mnaona mzee kama anasimama. Just get up. It's a sign of respect. Sasa sema ni aje? Hey, Jerry amepiga look. Wewe, hebu songeni Jerry. Hey, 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 hey. Jerry come.
Analipiga jana.
Hey, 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 hey. Ndio hiyo sasa. Check your grip. Very nice. Ni aje? Hey, unakaa fiti. Very nice. Very nice. Iko sawa, iko sawa. Ndio hiyo sasa.
Hii ni ya watu wa home.
Mimi watu wa home. By then nilipata je cameraman mwingine Migori ananiambia ni mimi nilikuwa na train Jerry hapa. Wallahi ananiambia jana mimi nimetrain Jerry. Unaniambia kuna kijana unafanya na hivi nilikuwa nimemtrain. Anaitwa, alikuwa amesahau jina yako. Alikuwa hapa Migori, nikakumbuka aliambia unataka Migori. Nikamwambia Jerry, Jerry, mimi nimemtrain. But mimi napiga tu video za huku na mafoto nini, nikamwambia au ulimtrain vizuri. Sasa pia sisi naendelea kumtrain. Labda ni ukweli, you never know. Hey, Omoshi pia amepiga luku. Hey. Wewe, ndio hiyo sasa.
Wewe.
Ndio hiyo sasa. Yes. There you go. And then normally wale wanavaa suti, so kama hii ya Jerry, unaona venye button, you only button the upper one. You see this? You don't button pia hii. Una button tu ya juu. Then when you're going to sit down and button, even this one, when you're sitting down and button, when you get up, unapata mzee amekaa chini lakini amebutton tu. So koti iko hivi. Ati sasa bwana, unajua bwana.
Hey, just unbutton and then you look neat. Sawa, tumemaliza na salamu za Pamela. There you go. Good. Very nice. Nani tamsalimia? Wewe Mluya tumekuwa na wewe. Ndio. Habari ya Busia?
Wametulia.
Niaje Korir? Uko fiti? Niaje? Hey, Kalebo siku hizi ni socialite huko TikTok. Umemwona?
Kwa rooftop, yeye anapenda rooftop.
Ati technology. Yaani, it's the first time Kalebo amekutana na ile nini ya kuosha mkono. Unafinya na magoti. Kwani during COVID where were you? Kalebo ameona kuna we unasogeza na magoti maji inatoka technology. Haya, tuipige. Davido baada amekuwa na 1 month ya kutengeneza hiyo kitu imebamba. Mara kwenye stress, mara nywele inapotea. Davido anakuanga hivyo. That's the way it is. Kwa nini nimekukosea? Haya, sawa.
Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu, mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamule passenger ndio huyo ameporwa mali. Ai, mnaendelea, gurudumu imeshuka, unamuuliza wewe fanya repair. Badala ya kufanya repair ameenda na hiyo gurudumu, ameenda kuuzia mwingine, kuweka kwa gari ingine. Unaendelea, unaona sasa, jamani, tukiendelea hii safari, hii gari haifiki pahali inatakikana. Si ndio hivyo?
Ruhusu kumwe mali ya raia hapa ndani. Ukitumia askari. Unafikiri tunaweza kukuruhusu? Eh? Kairo, unafikiri tunaweza kukuruhusu wewe? Tunafikiri tunaweza kukuruhusu wewe? Ubomoe mali ya watu hapa. Hao. Unabomoa mali ya watu.
Ukae ukijua ya kwamba kura upande wa debe hutapata ng'o. Watu wameondoka na wakasema sisi wacha tukae opposition. Wewe fanya kile unataka kufanya na sisi, peana nafasi zote za kazi zile unataka kupeana, lakini ukae umekaa ukijua ya kwamba mlima imekuwa telezi na hii hautapanda 2027. Hiyo ni ukweli. Sisi karoho zetu sisi hatutakupiga mawe ama tukurushie maneno. Sisi tulikuambia ile pesa yetu ya ushuru turudishie tukule, lakini siku inafika ambao tunagoja ya kupiga debe, sisi hautapata kitu chochote upande wa mlima.
Confirmation, koma fala walitushow direction. Confirmation, confirmation.
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. RIP to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.